Thank you, thank you, Baricho team. Now it's humble time to hand over to the church.
Makofi mazuri jameni, umefanya kazi nzuri. Tunashukuru Mungu kwa mahali tumefika. Naamini tumeketi sana, tunaweza sasa kusimama kidogo ndio tuwe na nafasi ya kushukuru Mungu na kumwomba kwa wakati huu ambao ametupatia. Simama, ambie jirani asimame tafadhali, kama ana uwezo alinyoosha, maana ataketi tena. Amen. Tungetaka tuombe, tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru siku ya leo. Tuna furaha nyingi mbele zako kwa sababu ya kuona faraja zako ambazo zimetutosha na ukatufikishia neema hata siku kama ya leo. Ni wewe Mungu umefanya haya yote, tunasema asanti. Siku hii Baba ya kumsindikiza ndugu yetu, tunaamini session hii ambayo tumeipata ni nafasi nzuri ya kuzungumzia mioyo yetu na kutusaidia sisi ambao tumebaki kwa ajili ya safari ambayo tunaendelea naye. Tusaidie Mungu katika kipindi hiki, Roho wako akatembee, nguvu yako ikaweze kuwa pamoja nasi, neno lako likanene nasi, kila mmoja, familia, marafiki, kanisa, ndugu na fraternity zote zimewakilishwa hapa Bwana, ukaweze kuwa pamoja nasi, uwe nguzo yetu. Ndio Bwana ukatutia nguvu kupitia sauti yako siku ya leo. Tuongoze, utuelekeze kwa yote ambayo tutafanya katika sesoni hii, na wewe ukatukuzwe na ukapokea sifa. Na ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen. Mungu atubariki. Nimesimama hapa, mimi naitwa Mchungaji Paul Chomba na ninahudumu na kanisa hili la CFF ama the Christian Foundation Fellowship, na niko mahali kunaitwa Morori, na hudumu chini ya our Archbishop ambaye tuko naye na Reverend Lucy, na tumesimama hapa ndio tuweze kuongoza ibada hii tukiwa tunampenda Bwana. Tutakuwa na nafasi ya kushukuru, kusifu Mungu kwa nyimbo, na kwa hivyo ningetaka niwaite wale watatuongoza kwenye section ya kuimba waje hapa, Pastor Muriithi pamoja na Pastor Susan wakuje tafadhali. Huyu ni jemedari, tulikuwa tunafanya kazi na yeye, amekuwa mtu wa kutia mioyo yetu nguvu kama kanisa, na so tukiwa hapa ndio tumekuja tusimame na familia tuweze kumsindikiza soja huyu, maana Mungu amemchukua. So karibu sana tuweze kuongozwa kwa sifa. Na tafadhali tuimbie Mungu vizuri, tumshukuru kwa dakika kidogo zile tuko nazo, maana this is the climax of this service. Thank you.
Basi tutamsifu Bwana na tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Tuanze na kupiga makofi. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa
magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa
magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa
magegania. Ngai
Sauti yako mbele za Bwana, umwambie Bwana ni asante kwa siku ya leo. Kabla tusikie neno la Mungu siku hii, ni vizuri waambie Bwana, njoo uninenee, njoo unisaidie kukuelewa, kukufahamu. Ninapokushukuru, ninapokukaribisha kwa shangwe na vigelegele jameni. Amen, amen. Asante sana.
Haleluya. Oh, Bwana asifiwe. Nimesimama hapa kama Bishop wa Mount Kenya Diocese, na kwanza ningependa kukaribisha wa Bishop and our Reverend Lucy katika hii diocese ambayo ni ya Mount Kenya. Na niseme kwamba kwa wageni wote ambao wako hapa, mjisikia kwamba mmekaribishwa sana, na ingawa tunawakaribisha wakati tuko na msiba, at least mjisikie mko nyumbani. Na bishops wale wamekuja kuomboleza pamoja nasi, Mungu wetu aweze kuwabariki sana. Kwa hivyo naweza nikasema ya kwamba mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, amenipea tumaini la uzima na niko na Yesu ndani yangu. Hii msiba ulitupata hiyo siku ya mkesha, na hatukuweza kuvumilia sana sababu tulishikwa na huzuni mingi, lakini Mungu ni mwema sababu wa Pastor Kabea Thuku, Mungu amempumzisha katika mapenzi yake. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba mimi sikuja hapa maneno mingi, sababu niko na bishop hapa na nataka aweze kuja kutunenea neno la Bwana. Yangu tu ni kutambulisha wale wachungaji wako hapa na hata wale ambao ni wageni, ndio nitaanzisha na wao. Kama tuko na bishop yeyote hapa ambaye sio wa CFF, tafadhali anaweza akasimama na tutafurahi. Yeah, tuko na bishop hao watatu, tuwapigie makofi. Na kama tuko na bishop wengine huko sijui, God bless you. Nitapea tu bishop moja nafasi tu aweze kuongea tu maneno tu machache, na naona kama nitapea bishop mnene wa Full Gospel aongee tu kwa niaba ya mabishops, na Bwana awabariki sana. Yeah, maneno tu machache.
Praise the Lord. The Archbishop, CFF, Bishops present, the family, and Barikiwa fraternity, na wale wote tumekuja waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kuomboleza ndugu yetu Kabea, maana tulikuwa youth na yeye, kama vile tumeona kwa historia ya kwamba alizaliwa Full Gospel na akawa kiongozi wangu wa youth pale mbeleni kabla sijaingia hata katika ministry, na amekuwa rafiki wa familia, na hata alipotoka Full Gospel bado hakuharibu ule uhusiano, hatukuharibu, tumekuwa na ule uhusiano mpaka kwenda kwake. Tumekuja kuambia familia poleni sana, Mungu awafariji na asante sana askofu. Thank you.
Amen, amen. God bless you. Yeah, sasa nataka tuende haraka haraka. Kama tuko na pastors wengine ambao sio wa CFF, ningependa wasimame mahali walipo. Tafadhali tuwatambue na tuwapigie makofi. If you are pastor, reverend, simama, tumetamatisha.
Wewe una control sound.
Sasa yangu tu ningempea tu mke wangu, alafu ili nikaribishe pastors wa CFF, nimpee tu mke wangu kabla sijasahau, at least na yeye wasalimie dakika moja tu. Ya, karibu sana.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Pastor alikuwa pastor wetu mzuri, tumehudumu na yeye kwa amani. Mungu ampumzishe vizuri.
Amen. Amen. God bless you. Sasa huyo ndiye mke wangu, na sijui kama amewaambia jina lake, Rosemary Wajir, Mama Daisy. Praise God. Sasa nataka ili niweze Peana hii kipasa sauti. Pastors wote wa CFF walikuwa mnasema ya kwamba wako na wimbo. Ningependa wakuje hapa waimbe at least, alafu ili tupeane hii ibada kwa Archbishop na itakuwa ya baraka. Njooni hapa tafadhali, haraka haraka, sisi ni wanajeshi. Na Mungu atatubariki. Mkuje tumsimame tu hapa. Mtaangalia pande gani? Angalieni pande hii. Yeah. Wale wako na nguo wakuje mbele, wale hawana nguo waachwe na waende huko nyuma. Wapeane backup huko nyuma. Yeah, na wake zao mpaka wake wa wachungaji wote wakuje pande hii, wawe hapo nyuma kidogo, at least ikuwe kwaya ya CFF Mount Kenya Diocese. Yeah, sasa hebu tupewe wimbo na hii.
Bwana atukuzwe. Tungetaka kuimba wimbo mmoja ambao ni wa tenzi za rohoni.
Yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe, kana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea.
Pamoja pamoja
Yesu asifiwe. Wacha tusalimiane hivi katika jina la Yesu. Our Archbishop Dr. Harrison K. Ng'ang'a ambaye ni kiongozi wetu wa huduma pamoja na mama wetu wa huduma Reverend Lucy na watumishi wa Bwana wote na viongozi wote walio hapa. Nimesimama hapa tu nisifanye mambo mengi, lakini nimetoka Murang'a, huko ndio nahudumu na nimekuja pia na mke wangu Christine ako hapa, anaweza tu kuwasalimia. Tukiwa na huzuni na uzito kwa sababu ya kuachwa na ndugu yetu. It's not an easy thing. One, because wakati alikuwa na join CFF, sisi huwa tunaketi chini na wachungaji tunazungumza nao kwa muda, and so we did with Edward, na tukaketi na yeye tukamintroduce kwa huduma vizuri, pamoja tukiwa na Reverend Mwangi. Hata kabla ya kumleta kwa bishop wa diocese tulizungumza na yeye kabisa. So he's a man that I know, pamoja na familia. Dada wetu, Mungu akubariki pamoja na watoto wako, na mjisikie ya kwamba Mungu hajakosea. He will never fail us na hatatuacha. Nimesimama hapa niweze kuleta mtumishi wa Bwana atuhudumie, na kwa hivyo nitafikisha hapo, lakini kabla tuko na mtumishi wa Bwana ambaye pia ni kiongozi pamoja nami, he is our national treasurer Reverend Dr. Edward. Nitamuuliza tu kwa heshima alete salamu zake na kisha tuweze kuleta mtumishi wa Bwana aweze kutuhudumia katika jina la Yesu. Karibu sana Dr. Edward.
Bwana asifiwe. Nimekuja hapa kama huduma kwa protocol observed kuleta rambirambi zetu as a ministry, kwa sababu huyu ni pastor aliyekuwa anapendwa sana. Amen. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ako na mazishi mazuri. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukiwa na watoto wengi kama 100 na mali haukufurahia hapa duniani alafu ukose maziko, wewe ni kama kihuno ama yule mtoto ambaye alizaliwa hajafikisha siku. Lakini huyu amebarikiwa, kusindikizwa kwake kunaonekana.